Chaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Tuzo ya mchezaji bora wa mchezo inamaanisha nini kwako kwenye mashindano haya?
Kwanza ina maana kubwa, ni heshima kwa sababu mashindano makubwa kupata tunzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu na mashabiki kwa ujumla.
Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kwako kufanikisha hilo?
Mechi kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, kwa hiyo inabidi tutumie nguvu zaidi. Kama unaona matokeo tumepata dakika za mwisho na tumeamka dakika za mwisho na mashabiki wetu wametupa nguvu nzuri ya sisi kupambana. Nashukuru kwa kweli.
Baada ya kutajwa kama mchezaji bora wa mchezo nilikuona ukishangilia. Ulikuwa unatarajia hilo?
Hamna, sikuwa starehe.
Imetokea.
Imetokea tu.
Bado mechi mbili za hatua ya makundi, Madagascar, lakini kuna Afrika ya Kati. Unaitazamaje michezo hiyo?
Kwanza michezo tunasema ni migumu, tutaendelea kupambana hatua kwa hatua.
Na mashindano yenyewe kwako binafsi kama mchezaji, unataka kufanya nini?
Na kusema ukweli tuna deni na Watanzania. Tuna deni kubwa na Watanzania. Ukiangalia sasa hivi timu yetu alhamdulillah, lakini tuna deni bado.
Kocha alisema kwamba kwa sasa kikosi cha Taifa Stars ni bora pengine kuliko nyakati zote. Unakubaliana naye kwa kiasi gani?
Nikuulize wewe swali, wewe unakionaje?
Swali nimelielekeza kwako muda.
Na mimi narejesha kwako, wewe unaonaje?
Sisi tunataka kujua kwanza kutoka kwako. Tunataka kujua kwanza kutoka kwako.
Kama kocha akasema mimi nani nikatae jamani? Na nyinyi wenyewe nawauliza hili swali narejesha kwenu, mnatuonaje jamani? Basi zidi kutushangilia jamani.